Na shikamoo ya nini tena?
Kibabu jamani. Si shikamoo ndo haki yako?
Mimi nafaa mambo. Ni aje inakuwaje? Au ukipata shikamoo wapi na wapi?
Huo umri wako hivyo ulivyo vyaendana na shikamoo.
Una baba. Yote tuyawache mamangu. Yote tuyawache. Una simu?
Simu ya nini sasa?
Tena hali mwanangu. Ting.
Hivi hizo salamu ukimpatia babangu azifikishi.
Mimi nataka face to face na wewe. Yaani leo tumeonana upate namba yako ya simu. Tumalizana na chatting. Sasa mama sasa.
Tuchati mimi nawe na chat nakwambia na kuandikia nini? Si nikuandikia kizungu short form useme hivyo hapo ulipo umri wako unajua kuchat.
Wewe kuandika message shika.
Za kizungu wewe. Tuseme tu nimekutusi.
Si neno I love you, bwana I love you, kwa I love you kwa I love you.
Mavu. I love you. Kwa chat na mimi waniandikia mimi I love you.
Ala.
Wewe mzee. Una mke huko nyumbani huko?
Mimi na mke na watoto. Na mtoto mmoja anaitwa Fabi Shupavu huyo.
Kumbe una mwanao wa kivulana. Haya leo hii umekuja nisimamisha leo mwanao na kwenda pata naye kule amenisimamisha awaje ndipo.
Inakuwaje na inakuwa umo umo tu. Umo tu, umo.
Amenileta nyumbani akuja nitambulishe mzee mwenyewe ni wewe.
Umo tu.
Umo umo wapi?
Basi samahani.
Wazee kama nyinyi ndio hapa mtaani mwafa muondolee. Mtambua muwanga. Sasa mimi mtoto wako anipeleka wapi? Kwanza hata si mtoto wako, mjukuu wako.
Sasa wewe sasa fanya hivi.
Wanipeleka wapi?
Yaishe, iwe siri yangu mimi na wewe.
Iwe siri nini?
Mimi na wewe.
Nenda mwambia mwanao. Kumaanisha msikitini ukienda wapeleka ndio, sio?
Sawa.
Mwanao ampeleka madrasa ataka afanye nini? Kama tabia ni hiyo, mwanao atafanya nini?
Basi mama. Yaishe mama, pole.
Utamkanya mwanao.
Pole mama, pole.
Babu, punguza.
Purchase your tracks today.
Poa. Kwa kweli babako nimepatana naye, lakini ile tabia aliyonionyesha sio nzuri. Hivi kweli?
Stori gani hiyo yenye unaileta sasa hivi? Mbona hata sielewi.
Wewe mwenyewe ni aibu. Ama babako ni aibu? Yaani kusema kweli babako ni mtu mzima kwa nitetishe mimi, anikanye, niache na mambo ya uzinifu, babako ataka kunizini mimi.
Ndio. Rada gani hiyo yenye waniletea sister? Mbona hata sielewi.
Rada gani ya nini wakati wewe ndo aishi na baba yako?
Yalianza lini haya yote?
Washangazwa na nini wakati wewe ndo wafaa unaambia tabia za babako zote?
Mimi mzee wangu simuone akiwa na tabia mbaya. Mimi mbona baba namuona tu uko sawa.
Yuko sawa kivipi wakati mimi amenisimamisha njiani? Nikadhani ataniambia mambo ya msingi, pengine nikamwambia baba yangu, yeye hata si jambo la msingi ananiitia.
Okay sawa, mimi nimekuelewa. Acha nikamketishe nimuulize kama kunaendaje endaje.
Na umketishe na umkanye, kwa maana hiyo tabia yake itakudhalilisha tena mwenyewe.
Okay sawa.
Akamtia mimba msichana wenyewe huko, kama si mimi peke yangu alianza kunisimamisha.
Nimekuelewa, acha.
Hautaingia aibu wewe? Utaangalia wapi mtaani?
Sawa, nimekuelewa sister. Hebu njoo hapa.
Purchase your tracks today.
Yaani nimekuita hapa. Kuna habari zenye
Purchase your tracks today.
zinatuendea hapa mtaani na zinakutaja wewe mzee.
Mimi tena?
Wewe mzee.
Stori gani hizo tena?
Hapa mtaani inasemekana unafuata hao watoto wadogo wadogo wasichana wanakuwadanganya danganya kwamba unawapenda penda sijui nini nini.
Wewe kijana, naona umeanza kuchanganyikiwa.
Aya.
Mimi umri nilionao mimi nifuate binti nimpeleke wapi? Binti nimpeleke wapi?
Sasa sikiliza mzee. Hata kuna juzi nilikutana na msichana, nilikuwa natoka zangu mihangaikoni huko, nikasimamisha na msichana akaniambia kwamba wewe umemtongoza. Hiyo story yenye nilipata kama ni kweli, jiheshimu, rudi na nyuma.
Sikiza mwanangu.
Acha kusikia maneno ya watu. Sawa sawa. Usisikize maneno ya watu mwanangu. Mimi umri wangu wote una nitafuata binti mdogo nimpeleke wapi?
Hii story isiwe usiyafanye mengi mpaka hizo habari nikampelekea mama.
Kwanza tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu mzee, lakini sasa sawa, we ni baba ndiyo, lakini sawa baba.
Mimi ni babako sio mzee. Na mbona unaita mzee sasa?
Mbona sasa kwa hiyo huyo msichana alikuwa ni mwenda wazimu, na si yeye peke yake, bali kuna hata vijana wanasema maneno ni hayo, wanasema huyo yani msichana mwenye utamuona tena mtoto mdogo. Sasa ujiheshimu mzee, si ulioa wewe?
Sikiza. Mimi ni babako sio mzee.
Ah, sijachanganyikiwa mimi kwa sababu mwenye
Wewe umechanganyikiwa. Alafu tambua siku zote. Sikiza. Usiwahi fuata maneno ya mamako. Wewe ni kama umeanza kufuata maneno ya mamako. Sawa. Tambua ni mwanamume sawa. Wewe ni mwanamume.
ndio mimi ni mwanamume, lakini sasa rada zenye unakuja nazo
Alafu utambue mtoto wa simba ni simba na mtoto wa nyoka ni nyoka.
sawa, sikatai, lakini sasa si umeoa, si utulie, ama ufuate size yako wa mama huko wenye walizaa. Mbona unafuata hawa wasichana? Sasa mimi nifuate nani mimi kama wao wasichana wewe ndio unawafuata fuata?
Wewe ushakuja nifumania na mtu mdogo.
Sijawahi kufumania, lakini habari zenye nazipata sijazipata na yeye peke yake, bali kuna hata
Bado ulize swali. Subiri. Ushakwenda shuleni ukapewa sahani ya pili ukaikataa.
hapana. Hiyo misemo yako ndo mimi hata hainiingii kabisa.
Mimi naona mezaa kidume dume. Wewe mimi naona
Mimi nakushangaa. Sasa kama wao wasichana unawafuata wewe, mimi nifuate kina nani mimi? Mimi nifuate nani?
jana. Wacha kujichanganya wewe. Sawa.
Ah, mimi nakosa kuelewa. Mimi hata natamani kabisa kuoa, lakini sasa hata naogopa. Mimi naona kama yani nikioa bibi yangu utakuja utamfuata na nyuma nyuma anze kumninia.
Mimi sina akili timamu ni kule bibi yako wewe, wasikia?
Sasa mbona unawafuatafuata watoto wadogo?
Mimi ni mzee.
Si uniachie na mimi ni furahi.
Mimi ni mzee najiamini. Wenyewe wananiita kibabu. Ni mzee.
Nakwambia mimi wewe nenda uzunguke huko, lakini ukae ukijua maneno ni haya. Jirade
Wewe siku hizi hauna akili. Mimi nachukulia nina ndume.
sina akili.
Kumbe hata huna akili. Bure kabisa. Wewe unafuata maneno ya mamako.
Purchase your tracks today.
Nimekwambia hii yenye maneno ninakwambia ni haya, na kama hutanisikia
Sasa siku zote mwanangu, mtoto wa simba ni simba, mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa ikiwa wewe unapata kusikia habari kwa babako, ingia humo humo, ingia humo, wewe unasubiri nini?
sasa mimi yani mimi mtoto wako wewe, yani msichana unamfuata mimi, nami nikaingia humo, ona ni mashaka.
Mwanangu, kile chakula unajua matapishi yako wewe.
Natamani kabisa hata kuoa, lakini naogopa. Naona kama wewe bibi yangu utakuja kunipiga. Mimi hata nakosa kuelewa.
Purchase your tracks today.
Enda huko.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Shikamoo kibabu.
Ni mabinti wache masiara. Sasa shika mwezo za kazi gani tena wanangu? Mimi nifuateni mambo.
Purchase your tracks today.
Inakuwaje? Sasa mnapatia shikamoo wapi na wapi?
Makubwa, madogo yana nafuu. Mzima wote kusalimia mama.
Ni mvi tu hizi, lakini mimi bado nimo humo tu humo tu. Sasa shikamoo za nini tena? Poa poa.
Jamani, wazee wa siku hizi ni wazee kijana. Yaani wataka kusalimiwa Mzima wewe.
Kusalimiwa mambo mwenzenu.
Makubwa.
Purchase your tracks today.
Ah, vipi kibabu, mbona umesimama sana unaangalia wasichana?
Tizama tu kwani vipi?
Nakuona umesimama sana, yupi kati ya wale watatu mwenye kupendeza?
Kijana eh. Kwa hiyo unanielewa. Sasa nikuulize, yule mwenye hijabu ya pinki chini green, unamjua kwao?
Wote ni pale chini tu. Najua.
Purchase your tracks today.
Tutakutana sawa?
Purchase your tracks today.
We binti, mbona kutafuta sana binti? Uache kufuata mume wangu. Kwa nini unafuata mume wangu na wewe ni mtoto mdogo?
Mimi ndo nilimfuata ama kanifuata mwenyewe?
Ninakuonya. Acha kufuata fuata bwanangu. Wewe nakuona tu ni mtoto mdogo.
Nimtafutia nini mama?
Kwa nini unafuata fuata bwanangu? Na ukome kufuata bwanangu.
Kwani mimi ndo wakumwambia ni bwanako, lakini si mimi.
Purchase your tracks today.
Ongea na bwanako.
Oho, kwa hivyo ni bwanangu eh? Nitamwambia na uache kufuata bwanangu.
Ha, nikwambie hivi mama. Na bado. Venye nitampeleka. Simuache. Nitamfuata, usipomwambia akaelewa. Yeye akinifuata mimi nitamfuata, lazima niende naye.
Purchase your tracks today.
Nitampamba.
Oh, ninakuonya lakini wewe husikii kuonyeka, si ndio? Na ninakwambia uache na ukome kufuata bwanangu, au sivyo majuto ni mjukuu, utajutia baadaye.
Hivi mbona sikuelewi?
Na nini tena?
Purchase your tracks today.
Kutana na ule mkeo pale, kajitanda jitandio lake leupe naelo jimwili jinono. Kwani yeye mtafutia nini hivi? Yule mkeo unatafuta nini? Mbona simuelewi? Eti wewe binti, achana na mume wangu, sijui nini na nini. Mimi ndo nilikupata ama nilikupata mwenyewe?
Mimi ndio nilikufuata. Alafu acha nikwambie kitu.
Purchase your tracks today.
Yule mwanamke ana wewe. Sasa wewe niachane na wewe. Wewe ndiye alikufuata.
Wewe bwana wewe, ongea na mkeo mwelewane. Sitaki maneno.
Sikiza. Wazungu wanasema my sweetheart. Yaani usiwe na wasiwasi. Mimi ndiye nilikufuata ama alikufuata mimi au yeye.
Lazima awe na wivu. Mmeo vipi wewe?
Alafu siku zote ukiona umeachwa, jua una kasoro.
Purchase your tracks today.
Sasa yeye anaumia sababu sina muda mrefu kukaa na yeye. Ama mwenyewe umebadilika uje uniambie tuachane.
Umenikera?
Pole sana my heart. Nice next time.
Purchase your tracks today.
Yo.
Purchase your tracks today.
Angalia kushinda.
Salama.
Naona unafanya usafi.
Nafanya usafi hapa nyumbani. Naona hapa ni pachafu, nikaona nifanye usafi.
Sawa sawa.
Karibu mume wangu. Mume wangu. Wasichana wadogo. Yale maneno ambayo wewe unafanya mimi hayanipendezi. Hata heri uache, kwa sababu kama hutaacha hii ndoa naona itavunjika. Wewe unafuata tu wasichana wadogo, watoto wa shule. Mume wangu, umri ambao uko nao, wewe unastahili kufuata watoto wadogo kweli?
Alikuletea habari hizi nani?
Nimeletewa habari, hata wengine wamekuja hata mpaka hapa nyumbani wakaja wakanielezea, lakini mimi sikupendezwa.
Mke wangu, umri nilionao mimi kibabu mzima, wenyewe wananiita kibabu.
Naam.
Mimi nitafuata msichana yupi wa shule ili niwe naye, wakati mimi najivunia na wewe mke wangu. Hivi wacha kushika maneno ya watu. Unajua ukishika maneno ya watu ino ndoa itavunjika.
Nimesikia mume wangu. Haya, kwa nini mume wangu?
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe, kwanza bibi yako nione kwanza kwako. Nikwambia mara ngapi? Wewe.
Panga hilo. Hilo ni panga.
Nikwambia mara ngapi nasikia wewe?
Panga hilo panga.
Mzee, hivi ni kwenye mara ngapi kwa mke wangu?
Yako yupi huyo?
Uliza bibi yako upi wewe?
Bibi yako yupi? Wewe mbona sikuelewi sasa? Mke wako yupi wewe? Mbona unanichanganya wewe?
Nilikwambia toka kitambo acheni kufuata mke wangu, lakini haunisikii wewe.
Wewe kijana.
Nitakuja kukata wewe.
Panga hili kijana.
Mpaka lina nini?
Hili kijana ni panga. Hili kijana ni panga. Tuheshimiane, ni panga hili.
Heshimiane nini wewe?
Kijana panga tena hili.
Nitakuheshimu vipi wakati unafuata bibi yako?
Unapenda kutisha panga. Kijana tuheshimiane. Nitamwambia mwanangu Fabi.
Acha kufuata bibi za watu.
Wewe nisipomwambia mwanangu Fabi nitakuroga mwenyewe.
Mimi nakwambia wewe.
Wewe kwanza ushairogwa. Ushairogwa?
Haunitishi wewe na mume wako kata kata mapanga wewe. Wewe jua mimi
Kwa lipi? Kwa lipi? Ulikata panga kwa lipi?
wewe nitakwambia mara ngapi
Subiri kijana. Utapata laana kijana. Ah, kijana.
nikwambie siogopi wala laana yako.
Kijana utapata laana. Kijana.
Siogopi wala laana yako wewe.
Kijana utapata laana kijana.
Wewe.
Unamjua mwanangu Fabi eh?
Fabia na nini? Wewe Fabia na nini?
Unamjua mwanangu Fabi? Sikia hapa.
Nakwambia wewe, wewe ndio kuja kukata mapanga wewe.
Subiri. Subiri kijana.
Ndio mara ngapi unasikia?
Ah, subiri.
Mbona fuata bibi yangu? Mbona fuata bibi yangu sasa nikwambie?
Kwa ili mwanangu.
Mbona unisikie wewe? Ndio mara ngapi achana bibi yangu?
Kijana nitakuroga.
Tishia wewe.
Nikutishie mimi.
Nataka kunitishia wewe.
Wewe. Wewe unaishi mlango wako.
Nataka kunitishia nakwambia wewe.
Wacha nikuonyeshe. Wewe unijui vizuri.
Wewe.
Wewe unamjua Kibabu wewe?
Nakukata mapanga wewe.
Uliza kibabu na uliza kibabu nani?
Wewe unanijua wewe.
Uliza kibabu nani? Nitakuroga kijana. Uone. Wewe ukiamka usiku wa leo sijui wewe. Wewe unajua vizuri wewe. Wewe unafuata wazee ambao hawajui.
Unaona wewe? Sikuogopi wewe, sikuogopi wewe. Wewe.
Nitakuroga. Wewe ongea na mke wako asinifuate pate. Mke wako anapagana mimi. Na mimi akipagana mimi humo tu, humo tu.
Yangu unafuata wewe. Wewe penyewe uko wewe na bibi yangu wewe. Sisi nikija tena wewe.
Sasa mbona una hasira?
Nikija nikisikia tena wewe.
Sasa mbona una hasira unifuata mapanga?
Nakwambia nikija nikisikia wewe bahati yako nilikuwa nakuja hapo kwa nyumbani kwa ndio kuja kwa mtia kwako nyumbani wewe.
Mimi huyo.
Na siogopi basi.
Uone kama utaamka usiku na kuroga.
Bali watu unaona tishao watu wengine msiwafikiria mimi.
Wewe ongea na mke wako achane na mimi, sio mimi niachane na mke wako.
Wewe tisha watu wengine lakini sio mimi wewe. Wewe huwezi nitishia wewe.
Wewe namna gani?
Huwezi nitishia hata kidogo wewe. Wewe tisha watu wengine wewe.
Nyi watoto bange zinawakoroga tu.
Na usipende kufuata tena huko wewe. Kichwa wewe.
Wewe unachukulia mtu.
Usikufuate tena unyamaze wewe mzee. Wewe unyamaze wewe mzee, usikufuate wewe. Kichwa wewe.
Purchase your tracks today.
Shemeji, harakisha kuniona ama madharau.
Ah, pole sana shemeji. Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Salama.
Haya, haraka haraka uenda wapi?
Ah, yaani hata sijui kuelezeje yani. Yaani unajua kuna watu wengine hapa mtaani sijui wana nini. Sijui yani akili zao yani sijui yani ni watoto wadogo ama ni vipi. Yaani mtu unakuta mtu mkubwa lakini kichwa chake yani simuelewi yani.
Kivipi tena?
Yaani naongea kitu kimoja kila siku yani. Kuna mzee mwingine hapa ana tabia ya kufuata fuata bibi za watu. Sasa mimi cheki, nilikuwa nataka kumwada kichwa yani.
Nataka kukata kivipi sasa? Umekoseka nini labda?
Kwa hiyo ina maana wewe ni kama unajua wamchocheza yule ili anazidi kupanda kichwa.
Ya Rabbi.
Unamchochea kwa nini?
Hasira hasara, rudi ukapumzike kwanza, hasira zirudi.
Hata kama lakini sio tuongee. Mimi si mtoto mdogo na yeye ni mtu mkubwa.
Sasa uko ukienda kufanya mambo mengine atakuwa hasara.
Kibabu kile sasa mimi naongea tu kitu kimoja. Mimi cheki nitakuja mkata kichwa yule.
Purchase your tracks today.
Poa. Unamjua yule mzee Kibabu? Mzee Kibabu huyo hapa kijijini kwetu. Ndio, namfahamu sana. Huyo hapa kijijini. Ndio, amekuwa anakutafuta, amekuona unaenda kwa kuni, anakusubiria hapo chini. Amesema ufanye juu chini lakini umuone. Sasa bwana nitafuta nini basi? Mimi sijui.
Wenyewe hapa. Wenyewe, karibu nyumbani. Habari yako? Nzuri.
Za masiku je?
Poa na wewe.
Mimi niko sawa.
Haya, karibu.
Nishani nikupashe umbea ndugu yangu.
Karibu keti basi bwana.
Wenzangu, waona mguu huu mpaka hapa.
Haya, kuna nini? Eh?
Hey, nikupashe ndugu yangu.
Haya, nipashe kuna
Kwatu kwatu yangu mguu wangu huu unauona, natoka huko mishemishe ndugu yangu. Mbona kakutana na kisanga? Sivyo nilivyopashwa. Mimi leo limenipata.
nini tena?
Nimekuja nafika hapo njiani nimekuta mume wako. Hai hai ndugu yangu.
Ana nini mume wangu?
Mume wako amekuja, mwanangu wako hapa. Nikwambie nini? We wacha. Jicho limemtoka kama tonge la ugali.
Pakubwa.
Ameshikilia upanga ndugu yangu, nikwambie, huyo aliyefatwa atakipata cha moto leo. Namwambia kulikoni ndugu yangu, ananiambia pia wewe wahusika, wewe ndio mwanzilishi wa haya mambo. We nitakubali mimi? Nikatoka ndugu yangu, nimekufikishia ujumbe, ukaa wapi? Ningoje kifo? Siwezi. Wewe ndugu yangu, endelea na mambo yako, lakini jipange. Mmeo akija hapo utafute la kumwambia. Mimi nakwambia mimi hata nijiondoe pole pole, lisije likanikuta jambo. Wewe nimemwacha kwa hai hai.
Nitaingia wapi jamani mimi? Mume wako ndivyo anavyomjua kisimani.
Wewe nenda kwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Nenda kwa mjumbe wa serikali la mtaa ndugu yangu, nakwambia alikuwa hai hai.
Nitafanyaje?
Wewe nisinipate. Nimekwambia umbea huo, mimi naenda.
Haya, ni sawa. Sawa, nitalishughulikia.
Sasa shikamoo ya nini tena? Mimi silikwambia ukiniona tu nipatie mambo. Sasa shikamoo wapi na wapi?
Chanzo yako ameshakasema kuwa baba ataka
Sasa dakta. Sasa binti nikuulize hivi, unaitwa nani kwanza?
Naitwa mimi.
Mila. Jina zuri kama wewe vile. Sasa Mila,
Ala. Mimi mwanafunzi siwezi kuwa na simu.
si wanafunzi wapo wenye simu, wapo wanaotumia simu za kuombaomba. Pengine kama una simu nipatie namba yako ya simu.
Sina simu.
Mila, natumai nikikwambia maneno yangu utanielewa.
Maneno gani haya?
Sasa nilikuwa nataka nikuite mpenzi.
Mpenzi tena?
Si ndio? Sasa mbona umeshangaa? Kipi kigeni hapa?
Wamaanisha nini hasa ukiniita mpenzi mimi? Unataka kuniita mpenzi?
Mambo kawaida. Yaani tunataka tuanze uhusiano. Nataka nikufanye mke wangu mdogo, yani pale nyumbani na bibi mkubwa. Sasa nataka nikufanye bibi mdogo.
Kwa hiyo nataka kunifanya mimi kwa bibi yako.
Aswa kumbe umeelewa. Sasa mimi nilikuwa naona unajielewa, kumbe umeelewa.
Lakini kibabu, hivi kweli wewe una akili?
Ila
We kibabu vipi?
kwani mimi na tatizo gani kukuoa wewe?
Kwani hivi ujioni hiyo miaka yenye uko nayo, wewe ni kikongwe.
Mimi hizi mvi tu, lakini mimi nimo humo tu. Mimi najiweza. Kwanza upande wa hela usiseme. Unaona yale masuala kwa unaenda shule miguu chuma, yani hauna hata kiatu. Mimi nataka nifute, mimi nitakupa kiatu, nitakuwa navaa uniform mpya, pesa nitakupatia. Yani chochote utakachotaka mimi niko tayari. Sasa uone raha hiyo?
Kwa hiyo utanunulia kiatu?
Ama unasema hapo uone kwamba nitakuwa nimebadilisha?
Basi nitakuwa nimeng'ara.
Si unaona? Sasa wewe nielewe tu. Ndio unasemaje sasa?
Basi nitakupata jibu nikienda kwa
Kweli. Sawa basi mimi nimefurahi baba.
Abi shujaa.
Semaje? Sema kabisa, yani sema.
Wewe shujaa, babako shujaa. Yaani wewe ukipiga moja babako anapiga mbili.
Rada gani hizo? Mbona waniletea tigadi kali mwanangu, wanikoromea, kwani kuna nini?
Tunaangalia wasichana wadogo pale.
Wapi?
Hapa njiani tunamwona, angalia watoto wa shule. Kwani hamjaletewa mama mdogo?
Mbona nishangaza kijana? Yaani Mzee wangu aleta mama mdogo nini nini, sio? Mbona mimi nakosa kuelewa kijana. Kijana wangu anambia yani mzee wangu yani story hizo hiyo story zake mbaya yani bado hajaziacha, sio?
Bado yani juzi ananionyesha mtoto mdogo sana, anasema kama mind man.
Mzee mbona ananidhalilisha lakini anifanya paka nakosa amani lakini mbona mzee wangu.
Ndio hivyo babako yani ana tabia mbaya la.
Au sio? Ah,
Mimi nakwambia ukweli.
Purchase your tracks today.
Mzee, hizi habari zenye zinaendelea hapa mtaani, hivi ni kweli venye unaendelea na wasichana wadogo wadogo? Kama sio kweli, watoto wa shule watongoze, kila mtoto atakayekutana naye mpaka umtongoze.
Wengine tuheshimiane. Wale kupatiza habari hizo nani?
Habari zimenengenea kila mahali, kwa kuwa wewe unaharibu watoto wa shule, hausikii. Umekuwa mtukutu, yani unafuata kila mtoto. Lakini ngoja nikwambie, ole wako nije nikufumania na dadangu ama nikusikia umesimamisha dadangu, nitakukata kichwa, nitakukata kichwa chako. Endelea.
Unatisha maisha.
Sikutishii maisha, lakini nitakukata hicho kichwa.
Unajua vizuri wewe.
Naona wewe umezidi. Hata naona ulienda nunua uchawi. Maana uje uroge watoto wa shule.
Ni mchawi.
Wewe ni mchawi. Na kama utaendelea hivyo tutakorofishana.
Tuheshimiane. Sasa nakwambia wewe kichwa nikate kichwa.
Tutakorofishana.
Na kuotesha usiku mzima wewe.
Utaona.
Kwanza jaribu kwa
Mpaka nifanye nikufanye kitu kibaya. Ole wako nikufanyie dawa. Utajua.
Unatisha maisha.
Sikutishia kuna endelea. Sawa.
Kuna jambo nilikwambia.
Jambo gani?
Yaani vile tabia za Mila, mbona sasa yeye anakaa tusogelee tena?
Bila huyu tumjuae. Inaonekana hata kwenye masomo anadorora sana.
Ile sherehe ya juzi ulionaje?
Ile sherehe nakwambia ilikuwa noma sana, yani ilikuwa fiti physically.
Walai.
Nakwambia ni tulicheza.
Walai.
Alafu na zile dance zetu zile.
Ambieni mjomba. Fresh.
Barida.
Namuona mnapiga mashughuli.
Kabisa mwanangu, tumerelaxia tu hapa tunapiga mastori mwanangu, tumekosa cha kufanya mtaani.
Namuona mko na raha, mko na furaha yani.
Kabisa maisha.
Lakini Fabi, hii story zenye zinaendelea hapa mtaani kuhusu babako, kwa anatembea na watoto wadogo wadogo kwa shule yani. Zinakufurahisha kweli?
Fresh. Ah, Harun. Ni kweli hiyo story nimekuja nayo. Nimekaa naye mzee wangu. Nikajaribu kumwelezea ukweli kila kitu, lakini sasa ishara yenye amenionyesha ni kama yani hayo maneno yenye nimemwambia hata hayakumuingia akilini. Kwa hiyo ni hata simuelewi mzee wangu.
Yule mzee ambapo umemsimamia, umemketisha kuongea naye, ni vizuri pia awe yule mama yako yuko hapo. Yaani kila akiongea fresh pia anaweza akaelewa.
Nimemweleza kila kitu, nimemwambia wewe nitajaribu kukaa naye tu, lazima ataingia 18, lazima atatulia kwa sababu nimeambiwa na watu wengi sana.
Sasa umepangaje?
Fabi, huyu jamaa anaongea ukweli. Na kama ni hivyo yule mzee bana ataharibu, yani ataleta sifa mbaya sana mtaani.
Rafiki yangu, yes, na babako kwenye njia, nikamwambia fresh, wewe endelea na wasichana wadogo, lakini kutana naye, kutana nawe umeshikana na dadangu. Mimi nitakufanya kitu kibaya, nitakukata kichwa kabisa. Live live. Sio babako peke yake, hata wewe naye. Siku kukutana nawe nitakukata kichwa. Manake napata gharama.
Tena
Kula nyumbani, kufanya nini? Nampatia pesa mimi.
Sawa bro.
Yoyote nitakutana naye nitamkata kichwa.
Mambo tarekebisha bana.
Utamketisha fresh, ni hata ni mzee anaweza elewa bwana, hizo chuki mbaya, hiyo chuki mbaya.
Rekebisha hizi mambo zitaisha. Hizo chuki chuki, hasira hasira zitaisha bro. Ona Harun, hizo stories zitaisha. Zitaisha hizi rada.
Taisha.
Kwa hiyo makini.
Ah, poa fresh.
Baridi Harun, mazetu tutakutana mida zake. Alafu usikose kuja kuonyesha zile movie zenye
Sasa ile movie.
Poa poa.
Purchase your tracks today.
Mama
Mwanangu.
kidogo huku nje. Shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Haya. Babako kashafika. Unatuitia nini tena?
Purchase your tracks today.
Tuitia nini?
Kama mnavyojua umri wangu ushafika. Nahitaji kuoa pia mimi. Nimeita hapa kwamba ya kuleta mkazo mwana wangu, lakini naogopa
Purchase your tracks today.
Una nini tena mwanangu? Ikiwa umeamua kuoa, wewe oa mwanangu. Au ukisema unaogopa, kwani mimi nalipi mwanangu? Nalipi?
tabia yake, tabia zake mbaya mama. Sababu na tabia za baba mama ndo zinanivuruga, zinanichanganya kabisa. Mpaka naogopa.
Alafu wewe hizo tabia zako uache, kwa sababu mtoto amekuwa anataka kuleta mkaza mwana, lakini hizo tabia zako mimi hazinipendezi.
Naweza mleta hapa alafu akaanza kumregelea tena kinyume nyuma, ambayo hiyo si poa.
Hebu sikiza mwanangu,
Mara tuanze kutobolewa makondoo hapa, mimi sitamani.
Unakosea. Mimi itakuwa sina akili nifuate kaza mwana.
Hata kama kwa sababu habari zote hizo zimetapakaa huko mtaani, sasa nitakuwa
Uache hizo tabia zako, hatutaki hizo tabia zako baba.
Ngoja niulizeni.
nimekuletea karibu.
Hiki kikao ilikuwa ni kikao cha kuwa unataka kutujulisha unaleta mkaza mwana, ama ni kikao cha kuwa mnanisemea mimi?
Ilikuwa ni kikao cha kuwa naletewa mkaza mwana, lakini wewe tabia zako ni mbovu.
Kikao cha
Hizo tabia zako hatuzipendi hapa mtaani.
tabia zako mbaya mzee.
Ndio naona kupanda kichwa. Naanza kunipanda kichwa.
Hatukupandi kichwa, ni uache hizo tabia zako.
Haya sawa. Mimi nimewasikia. Ni tabia yangu taacha.
Taacha.
Wewe leta mkaza mwana. Sio tabia yako. Haya.
Haya, na uache hizo tabia zako.
Mimi naona kikao kimeisha tu. Hapa
Sawa mama, ilikuwa ni hivyo mama, unaweza endelea na shughuli zako.
mnasema sema watu.
Ni sawa mwanangu.
Kikao ni changu, cha kwenu. Mmeniita au msemeseme tabia tabia tabia. Mlinifundisha tabia mimi.
Sawa mzee, si ameisha, si umesema utawacha.
Maneno mengine mnaangalia kwanza.
Sawa, endelea basi.
Mbona siku hizi Mila haji shule? Akona wiki kadhaa Mila haji. Kwani kwa hujui kuwa Mila kuna mimba ya Kibabu?
Purchase your tracks today.
Mimi kitambo sana. Na nini yaani inaendelea hapa?
Twashangaa Mila siku hizi haji shule.
Ana nini?
Sijui.
Sasa hamjui tena mnashangaa vipi sasa? Maana hata mimi sielewi. Nimesema kutoka kitambo hapo.
Nilisikia na ndugu yake kuwa nani Mila kuna mimba ya Kibabu.
Hebu kimya. Wazungumzia kuhusu nini hapa nyinyi? Maana hata sielewi. Mwanzo wasema nini? Mwanzo hata mimi sikuelewa. Wazungumzia kuhusu nini?
Wewe nyamaza, mwanzo sitaki kusikia.
Acha papara wewe.
Wewe nyamaza wewe.
Kibabu ana nini? Niambie ni Kibabu ana nini? Eh?
Ndio ni wewe toka juzi hatukuoni shule.
Si ndio na wewe toka juzi sikuoni shule. Lipi linakuhusu?
Kama siku hizi waendelea na Kibabu.
Hebu tulia wewe, tulieni.
Mwambie Nilikuwa sijui.
Pilipili usiende na washa nini? Na ulizeni pilipili usiende na
Ndio maana
Sasa hizo mambo zenu za ujinga
washa. Wewe mwanzo nyamaza.
kuona.
ujinga.
Na kuona shule ya opasi,
Sitaki kabisa kusikia.
Usinyamazishe wewe.
ndio maana watembea na
Sitaki kabisa
Usinyamazishe wewe.
Kibabu.
kusikia mimi.
Tulieni wewe.
Mimba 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 ipi?
Hizo mambo zenu mtajua wenyewe.
Msichana mdogo atembea na mzee mzima.
Mzee wa nini?
Mdomo mdomo tu hapa.
Usumbue mimi. Kibabu kafanya nini?
Haya. Ulikuwa unanisubiri. Unasemaje?
Purchase your tracks today.
Niko nakwambia hivi. Wajua toka siku niwe na wewe. Sasa mimi niko ujauzito.
Ah?
Niko na ujauzito.
Hebu wacha masiala wewe. Una ujauzito, una ujauzito, unajua ujauzito.
Niko na ujauzito. Na kusema kweli umeniharibia masomo yangu. Wenzangu wanaenda shuleni, mimi siendi shuleni. Lakini mbona ulinifanyia hivi?
Sasa tuna penzi. Wewe ulitaka pesa, ulipewa pesa, ulitaka sasa ndo mwisho tamaa, tamaa.
Basi sasa hivi tutafanyaje? Sasa kakangu akijua mimi nitaenda wapi?
Sasa unaonaje tusafishe?
Purchase your tracks today.
Usafishe.
Sasa utafanya nini kama
Hivi wewe mzee uko na nini wewe mzee wewe? Nitakupiga wewe, nitakupiga kofi wewe.
Sawa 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 sawa. Basi niache. Unatisha
Hebu ongea la maana. Hivyo muogopi Mwenyezi Mungu wewe? Inakuwaje mimba tuisafishe? Ongea la maana babu, ongea la maana.
Sawa sawa. Imekuwa vita. Sasa sikiza. Mimi kiukweli pale nyumbani nina mke. Na kiukweli akigundua kwamba mimi nitachukua mtoto mdogo itakuwa shida. Sasa mimi naona tu yani ila hiyo mimba tusafishe tu. Kama ni lazima.
Hatuwezi safisha hii mimba, hatuwezi safisha. Kwani ile siku yenye ulikuwa unafuata huku jua kulu kwa na bibi?
Sasa hapana, basi sawa. Mimi niache nitafikiria. Wewe niache hapa hapa nitafikiria. Nitajua cha kufanya.
Fikiria tena sana. Kibabu, fikiria. Hii mimba hatuwezi kuisafisha na kakangu akijua hata mimi hata sijui nitaenda wapi kaka.
Sasa usijali, mimi nitafikiria. Wewe nenda zako. Niache nitafikiria sawa. Wala hata usijali.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Halo.
Hello.
Wapi wewe? Okay, dakika 5 basi nakuja sasa.
Hapa fika basi.
Hapo. Mambo.
Poa.
Fresh, endeleaje?
Endelea fresh.
Kwa nini umenisubiri sana nini?
Nimekusubiri sana mimi.
Ah, nimekuja.
Haya, umesema nikusubirie hapo. Una geni?
Niko nayo mgeni.
Sema basi.
Ah, mazee mimi nilikuwa nimekuita hapa, si ndio? Mazee mambo ya kusimama msiani sheria vichochoroni vichochoroni, mazee mimi nimeona ile tisho mazee venye tunaenda. Nilikuwa nimekuja kuambia kama itawezekana tuende home mazee, ukajulikana na wazazi wangu.
Mambo aliyofanya babako.
Aha.
Alafu mimi unipeleke tena pale.
Yeah.
Ni kama vile waregesha mbuzi nyasi.
Hapana, hilo hata lisodoa. Wasikia? Hilo swala kabisa la kuwa sijui, yani wewe ukienda pale una kamba, yani yule mzee atakuregelea yeye tena, hakuna. Hivyo visanga venye anapitisha huko mtaani, wasikia? Akija vifanya hapo na wewe bibi yangu, wewe akikusongelea tu, yani akija kinyume kabisa na sheria, wewe nielezee, usisite kabisa kuniambia. Wewe niambie, alafu mimi nitajua venye nitamfanya.
Sawa, sawa.
Wasikia? Kwa hiyo hilo kabisa lisikupe kabisa roho juu juu. Yani nimekuja kuelezea nini nini na tumekubaliana, si ndio? Wewe tutaongea kwa simu, tutajua venye tutafanya. Mimi acha nirudi zangu mjengoni kule nikatafute pesa, wajua wanaume, si ndio? Cha muhimu mwanaume ni kung'ang'ana, pambana na hali yako, familia. Wewe cheki fresh.
Jana nikamwona hali ambayo hata hainipendezi. Ana raha lakini toka juzi ako na furaha nzuri, lakini jana nikamwona amekuja kumbe hata sielewi. Anasema nichukua nafasi ya nikamwambia kumbe wakati na nani wajua. Akasema nitakwambia.
Ifuatilie hiyo kitu hiyo na utamjua ni nani.
Nishauri ndugu yangu, ili nitakapokwenda kufika pale nijue nitamwambia nini, maanake nimeng'ang'ana lakini hataki kunielewa.
Ukifika hapo muite fresh, uwe naye mahali makini, tena uwe hakikisha umeshikia panga, ako na ile panga ile.
Huyo mtu nikimpata, huyo mwenye alimweka dadangu mimba, haki ya Mungu nitamkata kichwa. Maanake venye nang'ang'ana mimi kumlipia shule, kumgharamia chakula, lakini haoni, yani haoni venye nang'ang'ana mimi, hata anaenda kupata ujauzito kwa mtu, yani kwa mtu ambaye hata amfanyii kitu.
Wewe nenda mfuatilie yule fresh, uongee naye fresh, umwambie, akikwambia ile
Oh, sasa uonaje mtaani unasetoka uje, yani uko sawa ama unaona mabwenge bwenge?
Naona pako sawa tu.
Waelewana na wazazi wote ama kuna shida
Elewana na wazazi wote kabisa.
kabisa?
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kunileta hapa.
Au sio? Vizuri kabisa mazee, pia mimi nimefurahi, unajua kuja hapa.
Lakini baby,
Kuna nini?
wajua kwamba mimi niko na ujauzito wako.
Ujauzito?
Sasa mbona umecheka?
Uko na ujauzito?
Ndio,
Ujauzito wangu?
ndio.
Baby, usione nimecheka basi ukadhania nimecheka na furaha, nasikia uchungu. Mbona ujualo wanishangaza sana venye unaniambia uko na nilienda hospitali na hiyo mimba yenye umeniambia, yaani kufikia saa hii mimi hata si, yani umenikoroga kabisa, na ninakupatia siku hizi 3 ndio uniambia ujauzito ni wa nani. Sitaki kujua, unasikia? Nakupea siku 3 uje uniambie wewe ujauzito ni wa nani. Lakini
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Sasa baba amekataa, amesema siwezi kukuambia.
Purchase your tracks today.
Lakini sasa hapa nipo kitu kidogo. Lakini wewe mama, wacha nikwambie kitu. Sawa? Usifanye shida kwa mimba. Sawa? Mimi wacha sitakosa la kufanya. Lazima atakubaliana na mimi tu. Yule ni mwanangu. Haya sina chochote, sawa mama?
Sawa
Au usifanye wasi. Sawa? Lakini usimwambie kwamba ni yangu mama, sawa?
sawa.
Shikamoo kaka.
Ila ndio natoka shule.
Ndio kaka.
Shule mnatoka saa ngapi?
Natoka shuleni.
Sasa ni saa ngapi?
Nahisi itakuwa kama saa 12.
Saa 12. Na shule mnatoka saa ngapi?
Ndio. Toka saa 10.
Na mbona sasa umefika saa 12 nyumbani?
Nilikuwa na marafiki zangu, alafu nilikuwa nimesahau daftari langu, ikabidi niende huko nyumbani nikalifuate.
Kila siku ndo nafanya hivyo. Sikia nikwambie, sasa hii maisha yako yako mikononi mwangu, lakini ipo siku utakuwa nayo mwenyewe. Haya ni maisha, wewe achezee tu. Wewe fata wale wenye wanakuchezea tu. Kile utakaye kumuona, wewe nenda kwao. Wengine watakufanyia vibaya.
Basi nisamee kakangu.
Kwa hivyo wewe cheza cheza mchezo yenyewe utacheza, lakini lenye litakukuta basi utajua mwenyewe. Maana nimekusimamia vya kutosha, lakini wewe mwenyewe hutaki kuelewa, hautaki kunijali. Kwa hivyo endelea. Nenda jobu, nenda kupiga mabakala, ngusha kwa lahi.
Sasa kwa amejua nini? Basi mimi nikamwambia hizo habari.
Unasema leo kichwani. Leo kichwani ni mingi. Kuna tatizo gani sasa?
nimekurugika nakwambia, yaani nimechanganyikiwa kabisa, siwezi kukuelezea.
Uliona kuoa ni kitu rahisi, si ndio?
Bangu.
Yeye alinikalisha na akaniambia kuwa wewe ulimpatia mimba. Sasa hii anakuambia ni ya kwako, unakataa. Unakataa kivipi?
Nitakataa kwa sababu sijui kama wewe umesahau mzee wangu. Unakumbuka ile time nilikwambia nilienda, kuna siku nilienda hospitalini nikaenda pimwa, nikaonekana sina nguvu za kiume. Umesahau? Nakuuliza wewe babangu, umesahau?
Sasa itakuwa hiyo mimba hiyo ni ya nani? Kama sio yako wewe ndo unalala, wewe unalala naye, unakula naye. Hivi wewe kijana una akili timamu kweli?
Mimi hivi tunavyoongea nimempata siku hizi tatu. Aje niambie ile mimba ni ya nani? Kwa sababu mimi ni kama venye nilielezewa kule hospitalini, sina nguvu za kiume. Sasa saa hii nashangaa mtu ananiambia niko na ujauzito wako. Ujauzito ulitoka wapi huo? Nataka nimemwambia mimi nimepata hizo siku tatu, aje niambie hiyo mimba ni ya nani?
Sikiza, unafanya makosa. Wewe unafanya makosa. Wale unaposema una nguvu za kiume na mke ana mimba, wanishangaza. Wewe unamwamini huyo daktari ama tukapime tupate mimba ni ya nani?
Itabidi tuende tukapime kwa sababu ni kama hunielewi wewe.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Wewe kanyaga.
Lakini mimi najua daktari hawezi danganya.
Sawa kijana.
Daktari akikwambia uko na ukimwi, uko na ukimwi, na akikwambia huna nguvu za kiume, huna nguvu za kiume.
Sawa.
Kwa hiyo mimi maneno ni hayo mzee. Kwa hiyo usinione kununa nuna basi uko na kamba, yani ninawaza eti pengine niko na majukumu, bibi yangu yuko na mimba sijui nini, sijui majukumu yamekuwa mengi, mambo na kulea lea. Hapana, hiyo hata si tatizo.
Haya, nishakuelewa.
Tatizo ni uko na ujauzito. Ule ujauzito nataka kujua ni wa nani.
Mimi nimekuelewa. Nishakuelewa. Nitakaa na mamangu nimuulize mimba hiyo ni ya nani. Sawa?
Sawa.
Wewe usifanye wasiwasi.
Kuna shida.
Usifanye wasiwasi.
Kaa naye umueleze.
Haya, sawa. Unaweza pata shughuli zako.
Mwanangu, mbona nakuona hauna raha mwanangu? Kuna shida gani mwanangu?
Hapana mama, mimi sina shida.
Shida lazima iweko. Mbona hauna raha? Hebu niambie. Usinifiche mwanangu, hebu niambie. Kama kuna tatizo mwanangu niambie.
Hata tu mama nikwambie. Mwanao nilikana mwanao na nikamweleza kuwa niko na mjamzito wa miezi 3. Na mwanao akakataa. Akasema kuwa alienda kwa daktari akaenda pima na akaambiwa
Today.
Mtafuta aliyempa.
Salama? Usifanye shida mwanangu. Ile shida tutalitatua.
Sawa mama.
Ni sawa, nitakaa naye mwanangu na nitamwambia shida hiyo yote itaisha mwanangu.
Purchase your tracks today.
Sasa nitafanya nini? Nilikuwa nasoma sasa hii kibabu maisha. Sasa nina ujauzito, nitafanya nini? Ndoto zangu kazi sina cha kufanya. Naomba unisaidie. Danganya kidogo kidogo, kiatu, uniform hiyo ndio kanifanya nikapata ujauzito. Mungu wangu, naomba unisaidie.
Wazazi wangu, ni kama vile mnajua nimemuita hapa nimwambie ukweli, kwa sababu tulikuwa tuongea huku na huku, mara namwambia bibi yangu, mara namwambia mzee, kwa sababu leo sijamwambia.
Naam mwanangu.
Lakini Mimi kusema kweli, hiyo mimba yenye iko na huyu mwana wenu mimi sijui ni ya nani, kwa sababu mimi nilienda mpaka kwa daktari, nikaenda kuthibitisha wazi, nikapimwa, nikaonekana sina nguvu za kiume. Sasa nashangaa mimi leo hii mke wangu huyu ananiambia yuko na ujauzito wangu tena wa miezi 3, hata nakosa kumwelewa mimi. Sasa kama wazazi wangu
Ngoja mwanangu, wacha huyo athibitishe mwenyewe, sawa? Mama, hiyo mimba ni ya nani?
Lakini Fabi, sasa wewe unasema mimba si yako. Yaani tuwakaa sote kwa chumba.
hata kama tunalala wote, tunalala wote, lakini sasa sina nguvu za kiume.
Sasa hiyo ni ya nani?
Shida ni hiyo, sina nguvu za kiume.
Ino mimba hiyo ni ya nani? Ino mimba hiyo ni ya nani kama si yako wewe?
Hiyo mimba ni ya nani?
Sasa mimba ya kwako wewe, mbona bishani mwanangu?
Sema hapa.
Mwanangu, mbona wabishana na mwenzako? Hiyo mimba ni ya nani? Si wewe ndo wakaa naye kwa nyumba, walala naye, wafanya kazi na yeye hapo ndani. Kwa nini unasema mimba si yako?
Ndiyo sikatai, lakini sasa daktari aliniambia sina nguvu za kiume. Hiyo mimba ni ya nani? Aniambie, aseme hapa.
Fabi, mimba ni yako.
Mimba ni ya kwangu.
Ndio.
Kama mimba ni ya kwangu utajua. Mimi naenda zangu huko, lakini nikirudi huko nitarudi kuwafuja wazazi wangu.
Wacha wewe,
Nitampiga vibaya vibaya huyo mwana wenu,
wacha kusema maneno ambayo hayapo akilini.
aseme hiyo mimba ni ya nani na tuishi kwa amani. Azae mtoto kwanza, mtoto kukuza mtoto ni baraka. Azae mtoto tule mtoto, lakini kama ataficha ficha wakati mimi sina nguvu za kiume, sizalishi, ata
Hii mimba ya kwako wewe, sema umeshindwa na maisha.
Hiyo mimba ni ya kwako mwanangu.
si kushinda na maisha.
Hiyo mimba ni ya kwako mwanangu.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo mama. Mimi sijawahi bishana na wazazi wangu,
Hapa mtajaza
Hapana mwanangu.
lakini mimi nilithibitisha kabisa kwa daktari, mimi
nyinyi, mtajaza majirani.
Hapana mwanangu.
sizalishi.
Hapo nakataa mwanangu. Hiyo mimba ni ya kwako.
Mnakataa,
Nakataa kabisa, hiyo mimba ni ya kwako mwanangu.
mimi naondoka, lakini nikirudi tena nikiwaketisha ataumia huyo, kama hata sema ukweli. Haya, mimi naishia.
Unaamini kwamba mwana anavuta bangi? Sasa yeye ameondoka, mimi nikae nifanye nini hapa? Mama, usijali, hiyo mimba ni ya kwake.
Hiyo mimba ni ya kwake mwanangu, hata usijali.
Ara kuelekea kama bangi.
Mila, nataka kuulize kitu. Huu mjamzito ni wa nani? Nimekuuliza huu ujauzito ni wa nani? Tunakuuliza wewe, eh? Ongea haraka haraka. Huu ujauzito ni wa nani?
Sikwambie.
Ongea.
Mpaka mimi mwenyewe najuta nimekuja na marafiki zangu.
Unajuta nini? Siongee.
Nishakwambia ujauzito ni
Ni wa nani?
babu.
Utaongea mama. Kibabu.
Ujauzito ni wa kibabu. Kibabu.
Oh, yaani mimi namaliza pesa shule, alafu wewe unaenda kwa ujauzito ni babu. Kibabu mwenyewe makoti ni yale yale kila siku. Eh? Utafuti mwenyewe atakusaidia mbeleni. Una
Kakangu.
atanitambua huyo kibabu. Sasa tuende kwa kibabu.
Kama nilivyokueleza, huu ujauzito mimi sihusiki nao. Nimejaribu kukuuliza uniambie ukweli kiupole, lakini unakuwa mshindani. Kwani shida ni nini? Si uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Lakini Fabi, si ujauzito ni wako.
Ujauzito ni wangu?
Ah.
Yaani mimi ninaenda mpaka usi huko na napimwa naambiwa nini, sina nguvu za kiume. Alafu bado yani umeganda unaniambia ujauzito ni wangu, ujauzito ni wangu. Hivi unanitakia nini wewe lakini wewe?
Ujauzito ni wako.
Utaniambia ujauzito ni wa nani ama
Ni wako?
utasema? Niambie ujauzito ni wa nani? Niambie ujauzito ni nini?
Babu mwache!
Utasema ama?
Mwache! Ni nini mwanangu lakini? Eh, ni nini?
Mimba ni ya nani? Niambie mimba ni ya nani?
Lakini Fabi, mimba ni ya babako.
Nitakuua
Mimba ni ya babako.
baba.
Ndio.
Amka mamangu.
Wapi? Chama wako mdogo hapa.
Mama. Mama amka.
Eh.
Amka mama.
Mbona mnaletea matatizo wakati niko na majanga hapa?
Mama. Amka mama.
Unajifanya uelewi na nilikwambia kitambo.
Mamangu amka.
Sielewi nini? Angalieni matatizo.
Ah, mzee.
Amka mama.
Angalia wewe. Mzee.
Wewe mzee, kwanza wewe ndio unasababisha mambo yote.
Amka mama.
Mtoto wako mdogo ndio huyu hapa.
Mzee ndio unasababisha.
Angalia.
Kwanza ni muue huyu.
Unajifanya kujua kijana.
Kwanza ni mmadhiri mwenyewe.
Mzee uko chini yangu.
Wewe afande.
Subirini.
Afande.
Subirini jamani.
Nenda huko gerezani.
Ngoja niangalie mke wangu.
Nenda huko huko.
Ngoja niangalie mke wangu. Mke wangu.
Nenda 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 nenda. Nenda nenda.
Mke wangu.
Nenda huko. Nenda mbele mbele.
Mke wangu.
Unaharibu watoto wa shule. Nenda huko huko mbele.
Mke wangu.
Gerezani. Unajifanya kujua sana. Umeharibu watoto wengi wa shule.
Purchase your tracks today.